Naitwa Sara Pima, ni mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation, HEDEFO. Leo tupo hapa katika msitu wa Vikindu. Tumekuja na wazee tofauti tofauti wa rika mbalimbali kuanzia miaka 52 na kuendelea. Tumefurahi sana kuwepo katika msitu huu. Tunafurahi sana kwa juhudi ambayo Tanzania Forest Service Agency inaofanya katika kuongeza sehemu za uhifadhi na kurudisha uhifadhi huu ambao ulipotea. Tumekuja hapa ili wazee waweze kujifunza. Hii tour ilikuwa inaitwa Vikindu Elders Forest Tour. Ilikuwa kwa maana wazee waelewe nafasi yao katika uhifadhi wa misitu, waelewe katika nafasi yao katika bidhaa za misitu ambazo zinatokana na misitu mbalimbali, na pia waelewe katika utunzaji wa mazingira, waone wananchi walivyokuwa wanaharibu misitu na wenyewe wana nafasi gani katika kurudisha misitu yetu. Hivyo tumefurahi sana kujumuika na wazee hawa katika msitu huu. Tumefurahi sana pia kutokana na mapokezi ambayo tumeyapata kutoka uongozi wa msitu huu wa Vikindu, kuanzia ngazi ya juu hadi ngazi ya hapa. Tumefurahi kuwa na meneja kanda walitupa ushirikiano kuanzia ofisi ya TFS makao makuu, wasimamizi wa msitu huu. Kwa hiyo tumejifunza mambo mbalimbali na wazee wamekuwa wamefurahi sana, wameona vitu tofauti tofauti, wameshauri mambo mengi sana juu ya muendelezo wa msitu huu, lakini pia wameahidi kuwa wanaweza wakaja wakatembelea zaidi na zaidi kuona vitu mbalimbali katika msitu huu. Msitu huu tumeona mabwawa, tumeona sehemu za kupumzikia, tumeona vipepeo, tumesikia ndege, tumeona mandhari tofauti kabisa. Tunaamini kabisa tukija siku nyingine tutakuta msitu huu katika mabadiliko mazuri zaidi, na pia watu wengi wataweza kuja kutembelea. Na pia tunawahusia sisi kama taasisi ya HEDEFO, tunawahusia Watanzania na jamii kwa ujumla kutembelea vivutio vyetu vya ndani na kuwa watalii wa ndani. Tunaamini kabisa kwa kufanya hivyo tutaendelea kuitangaza vivutio vyetu na nchi yetu kwa wageni na kwa nchi nyingine kwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru sana kuwepo Vikindu, tunashukuru sana kuwepo na wazee leo, tunashukuru sana kwa kujifunza kutokana na kama tunavyojua kuna mabadiliko ya tabia nchi, na pia misitu ni kitu muhimu sana katika swala la tabia nchi, kama mikutano mbalimbali inayoendelea iliyofanyika kimataifa, tumetoka kusikia COP25. Kwa hiyo tunaamini kabisa kudumisha misitu, kuendelea kuweka misitu ni jukumu letu sote na tusaidiane, sio jukumu la serikali tu. Kwa hiyo tunahitaji kusaidiana ili kufikia malengo ambayo yanatakiwa. Asante.
Kwa jina naitwa Hajat Shamim Khan, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania JUWAKITA Taifa chini ya BAKWATA. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwamba katuleta hapa salama sisi vijana wa zamani ambao ndio wazee wa leo. Tumekuja kutembelea msitu huu wa Vikundi na tumejifunza mengi. Kwa mfano, kwa upande wa hifadhi, wengi tunajua kuna hifadhi ya wanyama, lakini msitu huu bado wengi tulikuwa hatujui, na msitu huu uko karibu kabisa na jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tumejifunza mengi kwamba hapa tukija una relax kabisa kwa sababu ya hali ya hewa. Hali ya hewa ya hapa ni safi kabisa, hali ya hewa imepoa, ni tofauti na hali ya hewa ya Dar es Salaam ambaye ni nzito, ni ngumu na sio rafiki. Na mimi binafsi nimeona nilivyotoka Dar es Salaam na kuja hapa, kufika hapa tu nimeanza kupumua vizuri. Kwa hiyo natoa wito kwa watu wa Dar es Salaam jiji kwamba wakitaka kuja kujipumzisha hapa, kujipumzisha ili angalau baada ya kazi ngumu waliofanya pale jiji la Dar es Salaam na kuvuta hewa ambayo sio nzuri, basi wafike hapa. Hapa kuna misitu mizuri, kuna oksijeni ya kutosha, wafanyakazi wa hapa wanakaribisha vizuri, wanakuelekeza vizuri, kuna bwawa, wana mipango yao mizuri. Mimi nataka nawaombea kwa Mungu Kwamba wafanikiwe na mipango yao ili wengi wetu tuwe tunakuja hapa kutazama haya ambayo watakayotuonyesha. Wito wangu kwamba kitu hiki ni kizuri, ni waendelee kutangaza ili waweze kutangaza msitu huu, maana haufahamiki. Najua wamesema ndio wameanza, mwanzo ni mgumu, lakini pamoja na kwamba mwanzo ni mgumu, wageni wakija watavuna, na watakapovuna kidogo wataweza kubadili hali ya msitu huu. Kwa hiyo tuwapate watalii wa ndani, maana sasa hivi mpaka sasa utaona bado wanaotembelea ni watalii wa nje. Lakini sasa hapa mimi nashauri tupige debe tupate watalii wa ndani. Wakazi wa Dar es Salaam kama mimi, naomba tuje hapa weekend ili au siku yoyote unapoona unataka kufurahia, labda una birthday yako. Kwa mfano leo kiongozi wetu Sara katuleta hapa sisi wazee bila kujua kumbe ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa kweli hapa tumenufaika kwa sababu kwanza Mungu ameamua vile, sio yeye, ni Mungu kaamua. Lakini pili, birthday yake tumeweza kusherehekea kwa kitu kizuri, yani kitu kama mazingira. Tumejifunza mambo mazuri ya kimazingira. Angeweza kwenda Sara hoteli yoyote, tungekula, tungekunywa vizuri, tungeondoka. Hapa pia tumekula, tumekunywa maji mazuri tu, lakini pia tumejifunza mambo ya mazingira. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii pia kumshukuru Sara kwa kazi nzuri aliyofanya, na mamake pia alikuwepo. Kwa hiyo Mama Sara pia namtakia kila la kheri, kwa sababu mtoto unapomlea zaidi, sawa ni mama na baba, lakini zaidi ni mama, kwa sababu ndio role model wake. Na mimi namtakia kila la kheri Mama Sara kwa jinsi alivyomlea Sara na kwa jinsi walivyofikiria kuja hapa kusherehekea birthday yake.
Kwa jina naitwa Benadeta Kadala, ni meneja msaidizi wakala wa huduma za misitu Tanzania kanda ya Mashariki. Msitu wetu huu wa Vikindu uko katika wilaya ya Mkuranga, ni msitu mzuri ambao wananchi wote wanaweza wakaja hapa na kujionea ikolojia mbalimbali katika mji huu wa Dar es Salaam na pwani kwa ujumla. Msitu huu pamoja na faida nyingi za misitu zinazoonekana, lakini msitu huu ni mapafu kwa ajili ya wilaya ya Mkuranga na jiji la Dar es Salaam. Msitu huu una vivutio mbalimbali ambavyo wananchi wanaweza kuja kujionea aina mbalimbali za miti ambazo zinapatikana katika ukanda huu wa pwani. Na katika msitu huu wa Vikindu tuko katika maandalizi ambayo tunatarajia kuwa na maeneo mbalimbali ya camping site ambapo wananchi kutoka sehemu mbalimbali wanaweza kuja kufanya camping na kuweza kujionea mito iliyopo katika eneo hili, mabwawa mbalimbali yaliyopo. Tuna vile vile ufugaji wa nyuki, wananchi wanaweza wakaja wakajionea wenyewe mizinga ya nyuki na ufugaji wa nyuki jinsi unavyofanyika katika eneo hili. Na katika msitu wetu wa Vikindu ni mahali ambapo hata maharusi wanaweza wakaja wakafunga ndoa hapa, wakapiga picha mbalimbali na wakajionea hali halisi ilivyo, kuliko kusafiri na kwenda mbali kufata labda uoto asilia wa misitu ambao tunao hapa hapa karibu na jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi waweze kujionea wao wenyewe. Katika hifadhi hii changamoto kubwa, huu msitu kila kona unaotembea imezungukwa na nyumba za watu. Kwa hiyo kunajitokeza wizi wa watu usiku kuingia na kukata miti midogo midogo kwa ajili ya kutengenezea miti ya mafagio, wengine kwa ajili ya kukata na kutengeneza nyumba zao.
Kama vibanda hivi. Kwa hiyo umekuwa na changamoto kubwa sana, hiyo ndo tunaoikabili hapa katika msitu wa Vikindu. Lakini sisi kama wakala wa misitu Tanzania tunafanya doria mara kwa mara na tunawakamata na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria. Vile vile tuna mgambo wetu ambao muda wote wanakuwa mahali hapa kuhakikisha kwamba maeneo ambayo tayari tumeshayaboresha hayaharibiwi, miundombinu haiharibiwi na mtu yoyote.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.